Ni ukweli usiopingika, ni ukweli ambao ni uhalisia, ukubali ukatae, ila ndio ukweli. Wanakwambia hivi, Mkristo kamili ana mambo mawili ambayo lazima awe nayo, na kama hauna hayo mambo mawili bado hujakamilika. Unaweza ukawa Mkristo jina, unaweza ukawa Mkristo lakini sio Mkristo yule ambaye tunamhitaji. Unaweza ukawa Mkristo lakini sio yule ambaye anahitajika katika ile orodha ya watakatifu. Kwa sababu ukisoma Biblia inatuambia sio wote ambao ni wana, si ndio? Bali wale waliokusudiwa tangu kuweka msingi wa ulimwengu. Kwa hiyo hata hivyo sio wote ambao ni Wakristo halisi, kwa sababu au walio Wakristo halisi, kwa sababu kama hawajakizi vile vigezo vyote ambavyo vinatakiwa kufanya kwa Mkristo. Basi kuna mambo mawili ambayo nataka nikwambie siku ya leo ambayo yanakufanya wewe uwe Mkristo kamili. Na kama hauna mambo mawili fanya utaratibu. Jambo la kwanza kabisa tunasema kumwamini Mungu. Ukimwamini Mungu, kumwamini Mungu Baba, mnasemaga Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, hiyo ni sawa, kwa sababu hayo yote yanakufanya wewe kuwa Mkristo. Hayo yote yanakukamilisha wewe au yanakufanya wewe kutambulishwa. Kwa maana hiyo, kumwamini Mungu sawa ni kujitambulisha mbele ya wanadamu kwamba mimi ni Mkristo, ndio maana muamini Kristo. Sawa? Hiyo ndio ni jambo la kwanza. Lakini lipo jambo la pili ambalo unatakiwa lifanye, likutambulishe mbele za Mungu kwamba wewe unamwamini yeye. Hilo jambo la pili ni nini? Ambao watu wengi hawajui. Jambo la pili hilo ni kumwamini nabii wa Mungu aliyetumwa kwa kipindi hicho. Hilo ndo linalokufanya au linalokutambulisha wewe mbele za Mungu kwamba ni nani? Ni Mkristo. Kwa hiyo kumwamini Mungu, kumwamini Kristo, kuishi kama Wakristo, hiyo inakutambulisha mbele ya watu wa duniani kwamba mimi ni mfuasi wa Kristo. Lakini kumwamini nabii wa Mungu, hiyo inakufanya utambulishwe mbele ya Mungu kwamba wewe ni nani? Ni Mkristo. Kwa sababu gani? Nabii ni sauti ya Mungu. Nabii ni jicho la Mungu. Nabii ni roho ya Mungu. Kwa hiyo ukimwamini Kristo ni sawa, ukamfuata Baba, Mwana na Roho Mtakatifu ni sawa. Alafu huyu nabii anakuja kukuonyesha namna gani ya kuishi kama nani? Kama Mkristo. Kwa hiyo naona unaweza ukawa Mkristo ukatambulishwa kwamba wewe ni Mkristo, lakini bado kuna kitu ambako hakako sawa, haujakamilika. Ndio maana unakuta saa hizi leo hii kuna watu sawa, anasema ni Mkristo sawa, ni kweli anaimba, anahubiri vizuri, ana huduma nzuri sana mbele ya watu sawa, lakini ukiangalia sawa, labda nichukulie tu mfano kwa wanaume, anasema mimi ni Mkristo, afu huyo huyo yuko kwenye mpira anaangalia mpira. Ukimwambia kwamba kwani dhambi imeingilia wapi? Kuna kasoro. Unamwona dada anahubiri, mwanamke anahubiri Kristo, hiyo ni sawa kabisa, ana haki. Lakini Biblia si imesema kabisa jamani, mwanamke asihubiri kanisani, afu anahubiri. Huyo sio kwamba ampendi Mungu, anapenda, ila sasa shida ni nini? Hana nabii. Umeona? Huna nabii ambaye anaweza kukwambia kwamba hilo bwana, wewe ni Mkristo sawa, hebu fanya, nisikilize mimi. Ndio maana hata Kornelio alikuwa Mrumi, alikuwa anamwamini Kristo vizuri tu. Sawa. Lakini haikutosha. Ndio maana Mungu akamwambia nenda kamfuate Petro. Mwambie Petro akuelekeze ni vitu gani vya kufanya. Akamfuata Petro na Petro akampa utaratibu ambao unatakiwa kufanywa kama Mkristo. Kwa hiyo nabii ndio kiongozi ambaye anatuongoza, anatufanya sisi tuweze kuwa Wakristo kamili. Kwa kama hauna nabii, tutafutane.